Iwe uhuru wa Yesu. Watakatifu ni wakaribishe kwenye semina leo tunapoanza. Watakatifu, jitahidi kuja na Biblia yako. Tunaelewana eh? Jitahidi kuja na nini? Na Biblia yako. Hata usipokuwa na diary, lakini jitahidi tu uje na Biblia yako. Na sasa kama ambavyo tumesema kwamba somo ambalo tutalizungumzia kwenye hii wiki ni somo ambalo linazungumza kuishindania imani. Lakini ni somo ambalo tunalipata kwenye kitabu cha Waraka wa Yuda ambacho kina sura moja, lakini kina vitu vingi sana. Na sasa ninaomba nianze na wewe kwa kukisoma kitabu. Bwana asifiwe. Ehe. Mtu mmoja atanisomea mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Tuko pamoja eh? Halafu mwingine atasoma wa 5 mpaka wa 10. Halafu mwingine atasoma wa 11 mpaka wa 15. Tunaelewana vizuri eh? Na mwingine atasoma wa 16 mpaka 20, na mwingine atasoma 21 mpaka 25. Haya, tuanze na huyo wa mstari wa kwanza. Ninyi kulikuwa na mic hapa, mliipeleka wapi? Mlienda nayo? Eh? Mlienda nayo? Maana watu wanapenda kukaa mbali mbali ili waonekane wawe wamo wengi kanisani, kumbe wapi? Kwa hiyo naona haipo. Haya, soma bwana. Sioni ipo ya kamba. Sasa ya kamba watakuwa wanakuja kila mtu kwenye kamba. Kila mtu atakuja kwenye kamba.
Amina. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo.
Ongeza ka sauti kidogo.
Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, Mwongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote.
Habari ya wokovu.
Habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote.
Ni wetu Sisi sote.
Naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye
Ili niwaonye kwamba Muishindanie imani.
kwamba muishindanie imani.
Tunaposoma unaenda unanielewa. Unaenda unakalili baadhi ya vitu unaona. Hapa anasema ili
Muishindanie imani.
No, ili
Niwaonye kwamba
Si, unaelewa hiyo sentence? Lazima twende na elewane kusudi kuna baadhi ya maneno magumu kule tutakapokuwa tunakutana nayo usiyaone kama ya kwetu, lakini uone kwamba mwandishi alikuwa anahitaji kitu gani.
Ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Mara ngapi?
Mara moja tu.
Mara
Mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Hebu rudi kidogo hapo. Kuna
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Ndio.
Makafiri. Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Ndio.
Na Bwana wetu Yesu Kristo. Na wanne huo umeisha.
Wanne umeisha. Haya, anayesoma watano yuko wapi? Tena
Tena napenda kuwakumbusha.
Tena ninapenda niwakumbushe.
Ijapokuwa mmekwisha kujua haya.
Ndiyo, pamoja na kwamba mnayafahamu vizuri haya
yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
ndiyo, Sikiliza hapo. Aliwafanyaje?
Aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Maana yake naongea na watu mnaofahamu. Hili ni kanisa linaambiwa, ni kanisa linaambiwa na linafahamu. Kwa hiyo anaongea na watu ambao wanakifahamu. Sitaongea vitu vipi ambavyo hamvijui. Aha.
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe.
Na malaika. Hapo ameanza na mfano wa Waisraeli kutoka Misri, kwamba wale waliotoka Misri hawakufika Kanani, kwa maana ya kwamba waliofika Kanani waliotoka Misri walikuwa ni wawili tu, Joshua na Caleb. Wengine wote walimaliziwa njiani. Hapo ameshamaliza kutoa mfano, anatoka Israeli anaenda wapi? Malaika. Enzi yao, eh?
Lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu.
Wakaacha makao yao. Aha.
Amewaweka katika vifungo vya milele.
Wakawekwa kwenye vifungo vya milele.
Chini ya giza.
Tena kwenye giza.
Kwa hukumu ya siku ile.
Tena hukumu yenyewe wamewekwa tu, yani ni kama wamewekwa sero, wamewekwa mahabusu. Wanasubiri hukumu. Aha.
Kama vile Sodoma na Gomora.
Analeta mfano mwingine. Hiyo mfano wangapi huo? Watatu. Unaposoma unaenda unakusanya vitu, baadaye utakuja kuvielewa. Huo ni mfano wa tatu. Wa kwanza ni wana wa Israeli, wanaelewa. Walileta mchezo akawamalizia njiani, akaingia na kizazi kingine. Hawa ni malaika mbinguni, walileta mchezo akawafutilia mbali, akawafunga. Tunaenda kwenye kundi la tatu. Hao walifanyaje?
Kama vile Sodoma na Gomora.
Kama vile Sodoma na Gomora.
Na miji iliyokuwa kando kando.
Pamoja na miji iliyokuwa inafuatana na maeneo yale.
Waliofuata uasherati.
Walikubaliana na habari za uasherati.
Kwa jinsi moja na hawa.
Tena wakafanya mpaka na ushoka na usagaji.
Wakaenda kufuata mambo ya mwili.
Wakakubaliana na mwili unavyohitaji.
Yasiyo ya asili.
Yasiyo ya asili.
Imewekwa kuwa dalili.
Ehe.
Wakiambiwa katika moto wa milele, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Hawa watu Biblia inaonyesha waliadhibiwa katika moto wa nini? Wa milele. Twende. Huo mfano wa tatu huo, eh?
Kadhalika na hawa.
Kadhalika na hawa.
Katika kuota kwao. Huutia mwili uchafu.
Ndio.
Hukataa kutawaliwa.
Ndio.
Na kuyatukana matukufu.
Ndio.
Mstari wa 8.
Utakuwa umemaliza? Unasoma wangapi mpaka wangapi? Watano mpaka wa 10. Endelea.
Lakini Mikaeli,
Lakini Mikaeli malaika mkuu,
malaika mkuu, aliposhindana na Ibilisi,
aliposhindana na Ibilisi
na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa.
Hapa kinazungumzwa kitu kingine. Huu ni mfano wa tatu. Tunaelewana, eh? Huu ni mfano wa tatu. Eh?
Wa nne.
Wa nne. Huu ni mfano wa nne. Lakini mfano wa nne unamzungumzia Musa. Kwamba Musa alimaliza kwenye mazingira ya mashaka kiasi cha shetani kutamani kumuona kama ni haki yake. Aha.
Hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu.
Hakuthubutu kwa kumshtaki kumlaumu, hakumlaumu.
Bali alisema, Bwana na akukemee.
ila akasemaje? Aliyemuua Musa na akupe majibu. Umeelewa hapo? Aliyemuua Musa na akupe majibu. Aha.
Lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua.
Watu hawa Wanayatukana mambo wasiyoyajua.
Na mambo wayatambuayo kwa asili wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili.
Ndio. Mstari wa 11. Aha.
Ole wao.
Ole wao.
Kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini.
Wale mnaofundishaga shuleni. Lecho. Unapomfundisha mwalimu sentensi, ukikutana na ka sentensi kanakoandikwa ole, pale mbele yake huwa kuna nini? Unaweka hapo tu alama ya kushangaa.
Ole. Aha.
Kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini.
Huu ni mfano wa ngapi? Mfano wa ngapi? Aha.
Na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia.
Wakafata kosa. Hapo kuna mambo unaongezeka. Mfano wa tano unaingia mfano wa sita. Anazungumzia habari ya Kaini, anazungumzia habari ya Balaamu. Kaini alimuua ndugu yake. Balaamu alilazimisha kuwalaani wana wa Israeli. Ni vitu viwili tofauti. Endelea.
Kwa ajili ya ujira.
Tena alilazimisha kuwalaani kwa sababu ya pesa. Kuna watu wanaharibu maisha ya watu kwa sababu ameambiwa chochote utakachotaka nitakupa. Aha.
Nao wameangamia katika maasi ya Kora.
Yes. Hiyo ni mfano wa ngapi unaongezeka huo? Kwa Kora. Mnajua tatizo la Kora alilolifanya. Umeelewa eh? Alichukua nini? Sehemu ya vitu akaficha. Akawasababisha watu wakafa. Halafu baadaye anakuja kugundua alibebwa yeye na watoto wake na wenga na wakwelima na wasanji. Wote wakakusanywa sehemu moja. Ehe.
Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo.
Maana yake nataka tuende tunaelewana, baadaye utakuja unielewe. Hao wanaotajwa watu unapaswa uwaelewe. Hiyo ni sentensi ya 4 wanaelezwa tabia zao hawa watu. Kila anapomaliza kutoa mfano anarudi kuzungumza tabia zao. Na hao watu wanaelezwa mwanzoni kwenye sentensi ya wanajiingiza kwa nini? Kwa siri. Kuna baadhi ya majina Mungu ameyatumia magumu. Yaani Yuda ametumia lugha ya maneno magumu. Unajua mtu kumuita kafiri sio rahisi kama unavyofikiria. Fisadi. Mtu anayekana matukufu ya nani? Ya Mungu. Maana yake ni muasi wa hali ya juu. Hayo yote ni majina, hao ndio wanaoitwa kwamba watu hawa. Ndio sentensi zinazoendelea kufanyika kwa hapa. Endelea.
Walapo karamu pamoja nanyi.
Ehe, wanapokula karamu pamoja na ninyi.
Wakijilisha pasipo hofu.
Tena wanakula hawana shida.
Ni mawingu yasiyo na maji.
Ni mawingu ambayo hayatarajii mkulima kulima akaivisha.
Yachukuliwayo na upepo.
Tena yanaweza yakachukuliwa na upepo akasema hii mbura ya aja.
Ni miti iliyopukutika
ambayo imekosa maji wakati wa kiangazi,
isiyo na matunda,
haina matunda hata kivuli tu cha kukaa hapo,
iliyokufa mara mbili.
Imekufa mara mbili. Mtu
na kung'olewa kabisa.
Imekufa mara mbili alafu kung'olewa kabisa. Yaani kuna maneno mengine humo bwana. Tutaelewana baadaye, eh?
Ni mawimbi ya bahari.
Ni mawimbi ya bahari. Kama umekisoma hiki kitabu tangu nilivyozungumza, ninaamini una maswali. Na mimi ninataka tukimaliza tu kusoma nianze kujibu maswali kwanza kabla sijafundisha.
Yasiyozuilika.
Yasiyozuilika.
Yakitoa aibu yao wenyewe. Kama povu.
Kama povu. Mstari wa ngapi?
Wa 13. Ni nyota zipotezao.
Yaani wanaoendesha, wanaofanya kazi ziwani, mara nyingi shughuli zao huwa wanaziendesha kwa kutumia nyota. Wanajua hii nyota ni ya wapi, hii ni ya wapi.
Ambao weusi wa giza ndio akiba yao. Waliowekewa milele.
Ndio.
Na Henoko.
Henoko.
Mtu wa saba.
Huyu ni mtu wa saba Baada ya Adamu.
baada ya Adamu. Alitoa maneno ya unabii juu ya hao.
Alitoa maneno ya unabii. Huyu ni mmoja kati ya huyu ni mmoja aliyetwaliwa. Mola Yaseva hakuonja mauti, ila alitoa unabii wa watu hawa.
Akisema.
Akisemaje?
Angalia.
Angalia.
Bwana alikuja.
Bwana alikuja
na watakatifu wake.
Na watakatifu wake.
Maelfu maelfu.
Ndio.
Ili afanye hukumu juu ya watu wote.
Ndio.
Na kuwaadhibisha wote.
Ndio.
Wasiomcha Mungu.
Kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Wameyanena juu yake. Mstari wa ngapi huo?
Wa 15.
Nani anaendelea na mstari wa 15?
Wa 16.
Wa 16.
Nitasoma. Watu hawa ni wenye kunung'unika.
Sikiliza kidogo.
Watu hawa ni wenye kunung'unika.
Sikiliza. Yaani kila unapokwenda kukutana nako ka sentensi, nenda unaunganishe tumetoka nao mwanzoni kule.
Wenye kulalamika.
Umeelewa? Tunapofika kwenye eneo ambalo haliwahusu, lugha inabadilika. Ila wanapoingia kuanza kuzungumzwa hawa watu, hata lugha inabadilika. Watu hawa ni watu wenye kunung'unika, waliojiingiza kwa siri wapi? Kanisani. Hawa watu ni watu wa kunung'unika hawa watu. Endelea. Wanakuwaje?
Wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi.
Wanaenda kwa tamaa zao, Na vinywa vyao vinazungumza maneno makuu sana.
Ya kiburi.
Ya kiburi.
Wapendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida.
Wanawapendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Mheshimiwa mpendwa, karibu sana. Wana uwezo wa kuweka na wanaweza wakamweka kwenye madhabahu hata kama ni mwenye dhambi. Aha, tuendelee.
Bali ninyi, Wapenzi.
Bali ninyi. Unakaona kukasikiliza? Unakasikiliza kwa sentensi? Lugha imebadilika.
Bali ninyi,
Hao wanaoambiwa bali ninyi ni wale ambao mwanzoni ametumia neno la kusema nawaonya. Ndo anapofika kwao lugha yake inabadilika. Tunaelewa? Mwanzoni unaiona lugha wakati anaongelea hao watu. Anapomaliza mazungumzo yao, anaporudi kwa wale anaowaeleza, anabadilisha lugha. Unajua ndio uzuri wa kusoma Biblia yani. Yaani unasoma unamuelewa mtu anakoenda, hapa nini, hapa nini unaenda, twende hapo.
Wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani.
Wapenzi, Yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani
na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki.
ndio Anarudisha na mambo kwamba kumbuka mitume waliwaambia nyakati za mwisho kutakuweko na watu wenye kudhihaki,
wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu.
Wanafuata tamaa zao wenyewe, sio za watu wengine, wenyewe.
Za upotevu.
Za upotevu.
Watu hao ndio waletao matengano.
Watu hawa ndio wanaoleta matengano.
Watu wa dunia hii tu.
Watu wa hafu tena. Unaona sentensi zinavyobadilika eh? Eh? Yaani tukianza tu kuwazungumza wao, lugha inabadilika. Wanaleta matengano watu wa nini?
Wa dunia hii tu.
Wa dunia hii tu.
Wasio na roho. Bali ninyi
wanakosaje roho? Si unanielewa? Yaani unajua ni maneno magumu sana mtu anayazungumza. Twende.
Bali ninyi wapenzi.
Bali ninyi wapenzi.
Mkijijenga juu ya imani yenu.
Mkijijenga juu ya yani watakatifu haka kitabu kazuri sana. Nimekafurahia Bwana Michael.
Iliyo takatifu sana. Na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Jilindeni katika upendo wa Mungu.
Jilindeni katika upendo wa Mungu.
Huku mkijongea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Mkihakikisha kwamba
mkingojea.
Mnangojea, mnajua Bwana anafanya nini kwetu.
Hata mpate uzima wa milele.
Hata mpaka tupate uzima wa nini?
Wahurumieni wengine walio na shaka.
Sikiliza.
Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto.
Sikiliza hapo sasa.
Na wengine
tunawanyakwaje unajua? Madosi, tunawanyakwaje? Yaani tu sentensi twingine kama utu kwamba unaposikia sentensi ya kunyakuliwa, tunawanyakuaje unajua? Hapa. Yaani maana yake ni kwamba unakabiliana na mtu anakutukana, hataki kuelewa, lakini unamwambia kwamba sitakuacha katika dhambi hii, ni lazima utoke. Niache nife, ni ya kwangu, haikuhusu, sio na nini. Atazungumza maneno yote, lakini hatua ya mwisho unamwambia kwamba ni hivi, Sitakuacha. Lazima uachane na hii dhambi.
Na wengine wahurumieni kwa hofu.
Wengine wahurumieni tu kwa hofu.
Mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu wa mwili. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu una yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Waliosoma hiki kitabu, naomba nisikie maswali yenu mliojiuliza. Karibu sana. Wale waliosoma hiki kitabu, naomba tu nipate maswali yenu kwamba wapi ulijiuliza swali gani. Kwa aliyesoma akiuliza swali unamuelewa tu kwamba alisoma. Tangu mwezi wa 10 unajua tuliambizana kukisoma eti. Tangu mwezi wa 10 naambia kwamba soma kila siku, unasoma mpaka mwisho. Unaacha. Kesho tena unasoma, ukipata muda unatafakari hivyo hivyo, hivyo hivyo. Festo, niletee simu yangu ile kubwa. Tunaelewana? Waliosoma sasa naomba nisikie maswali yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu, mimi mchungaji niliwahi kusoma ila sikuwahi kusoma.
Haukusoma, uliwahi.
Kipindi hiki sikusoma ila nilisoma mwaka jana nikamaliza. Ila sikuwahi kuelewa kama nilivyoelewa leo. Maana yake sikuwahi kusoma kwa hatua kama hivi ambavyo tumesoma leo, na nikapata kuelewa kuhusiana na habari ya miamba ya hatari ambayo inaweza kuwa kwenye kalamu zetu za upendo, ambayo inaweza ikaweka ukakasi mkubwa. Maana yake kumbe kuna wengine ambao tunaweza kuwa hata vitandani mwetu tukiwa nao wakawa ni miamba hiyo inayofanana na neno hili la Yuda.
Watakatifu, nani aliyesoma kitabu na ana swali? Yaani aliyesoma hiki kitabu lazima uwe na maswali. Maana yake mnaniambia wote hamkupata nafasi ya kusoma. Wakati. Hamkupata nafasi ya kusoma. Maana yake hata kunielewa mtachelewa sana. Bwana asifiwe. Hata kunielewa mtafanya nini? Mtachelewa sana. Watakatifu, kabla sijaenda kwenye vitu vingine ambavyo ningependa kuvitumia, wanaovitumia wanatheolojia, acha twende tu Kiswahili kwanza cha duniani. Nani ameandika kitabu? Si tumesoma wote. Nani ameandika kitabu? Nani amekiandika hicho kitabu? Mseme basi kwa sauti tu nawaelewa kama mpo. Nani ameandika kitabu? Si tuko tunasoma wote hapa? Yuda. Kwenye Biblia kuna Yuda Iskariote, kuna Yuda nani huyo mnamuitaga yule? Na kuna Yuda. Sasa ni Yuda gani aliyeandika kitabu? Yuda gani ameandika kitabu? Kati ya mayuda unaowajua kwenye Biblia ni Yuda yupi aliyeandika kitabu? Yuda kati ya wanafunzi wa Yesu. Yuda gani aliandika hicho kitabu? Ndugu yake Yakobo yupi? Yakobo ndugu yake na Esau au? Yakobo mwanafunzi wa Yesu. Yuda gani aliyeandika hiki kitabu? Mkikosa majibu na mimi nitalazimika nikose majibu. Haya, tuachane na maandishi sasa kwa sababu naona watu wanataka kukimbia kwenye semina. Watakatifu, Bwana asifiwe. Mola yaseba. Swali jingine ambalo tunapaswa tujiulize la haraka haraka kabla hatujaenda kwenye mazingira mengine kwenye kitabu tunapotaka kukielewa mahali hapa. Hebu tujaribu kuangalia kuna watu gani wanazungumzwa kwenye hiki kitabu? Kuna watu gani wanazungumzwa?
Wewe taja tu nani umemuona mule kwamba kuna watu gani wanazungumzwa na waona. Aha. Mtu wa kwanza anayezungumzwa huyo anasema mpinga Kristo. Tunakubaliana? Kuna mmoja anasema hivi kichwa. Tunakubaliana kwamba kundi moja linalotajwa pale ni la mpinga Kristo. Linafanyaje kazi? Kwenye maelezo ya vitabu, kwenye maelezo ya kwenye kitabu, linafanyaje kazi hilo kundi la mpinga Kristo? Linafanyaje kazi? Mkwe. Mtanilazimisha nishuke ili niwe na mnyunyua kila mmoja anasimama.
Kulingana na hii Yuda hii kwenye mstari wa kuanzia wa kwanza, ama tuseme ni kwamba ni watu ambao wako kwa siri tusiowajua, lakini ni kwamba wapo pamoja na sisi.
Wapi? Nyumbani, kanisani,
na kwenye mazingira yote. Wapo kwenye kila eneo na wapo kwa siri wakijua kabisa kwamba wao hawako pamoja na sisi. Yani ni kwamba waliwahi kufa, yani ni kama wanajua pale wanapoelekea, ila wanafanya kama wasijui, watu wengine hawajui, ila wao wanajua wanachokifanya.
Asante sana. Nani mwingine ananyongeza hapo? Hawa tunao wapi na wanafanya nini? Enyi watu, niwe nawaletea mic. Niwe nawaletea mic. Nyosha basi mkono tukupe mic. Aha.
Yuda mstari wa 4 naona kama imejibu kabisa.
Mstari wa 4, hebu tusomee. Twende mstari wa 4 watakatifu tusikie hapo.
Maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Kuna watu waliojiingiza kwa siri
walioandikiwa tangu zamani.
Na hawa watu wanaonekana wameandikiwa tangu zamani.
Hukumu hii.
Hukumu hii.
Makafiri.
Makafiri.
Wabadilio neema ya Mungu.
Wabadilio neema
kuwa ufisadi.
Maana yake hawakubaliani na wokovu wa Yesu Kristo katika maisha ya mwanadamu, kwamba una uwezo wa kumtengenezea ukamilifu huo.
Humkana yeye aliye pekee yake Mola.
Wanamkana, yaani hawakubaliani
wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tunakubaliana na hilo kundi, si ndio? Dr. Masesa, tunakubaliana na hilo kundi kwamba lipo na linatajwa, tunalielewa. Hebu turudi kanisani, twende kanisani. Tusiangalie makanisa ya kule pengine, tuangalie tu Karangarara. Hawa watu tunao kwenye semina humu, wamo. Wamo. Wanaweza wakanyosha mikono. Wanaweza kunyosha mkono? Tunaweza kuwatambuaje hawa watu? Tunaweza kuwatambuaje hawa watu? Tunawezaje kuwatambua hawa watu kama wamo kanisani wamejiingiza kwa siri? Tunawezaje kuwatambua? Tuanze na mama. Sasa mama mkwe tu leo ndo wananijibu. Tuanze hapa alafu baadaye ulete hapa mic.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwatambua kwa matendo yao. Maana wakati mwingine kuja kanisani sio tiketi ya kwenda mbinguni.
Tunawatambua kwa matendo yao.
Matendo yao ndiyo yanayoyatambulisha. Kwa mfano, amesema wabadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi. Mtu anaweza akawa anakuja kanisani na anaabudu ibada zote mbili na anahudhuria ibada za katikati ya wiki, lakini mwenendo wake hauendani na misingi ile ya kwenda mbinguni. Bado kama ni mnafiki ni yeye, kama ni mchonganishi ni yeye, kama ni mwizi ni yeye, kama ni labda ana tabia ya uzinzi ni yeye, ana tabia ya mchepuko ni yeye.
Hivi uzinzi na mchepuko ni vitu vile tofauti? Okay, sawa.
Mchepuko ni yule ambaye anakuwa Anachukua mume wa mtu au mke wa mtu. Lakini mzinzi ni yule ambaye yuko kwenye ndoa na anatoka anaenda ku
Haya bwana, yamekuishia maneno maamko. Lete mic hapa. Lete mic hapa. Umesema kaneno kameleta kugusa watu. Ehe. Twende mazingira yako watakatifu. Twende.
Ukiangalia mstari wa 18 anazungumzia au 19, watu hao ndio waletao matengano. Kanisani kuna watu wengi wao wanafanya matengano wakiwa na maana ya kwamba labda wanatetea kitu fulani. Lakini
wanatetea kitu fulani, lakini wanachokitetea kinasababisha kugawa.
hakipo, Ndio. Kwa hiyo mtu yoyote anayeleta utengano wa namna yoyote, huyo ni mtu wa dunia hii tu, kulingana na neno la Mungu kwenye Yuda.
Peleka mic hapo nyuma hapo. Mpe huyo mic,
Tutawatambua kwa kuangalia mstari kuanzia mstari wa 15.
Mstari wa 15. Twende kwenye mstari wa 15. Nimeona mtu mmoja amefanya hivi kichwa.
Mstari wa 15.
Twende mstari wa 15, soma.
Nisome mimi mwenyewe.
Jamani, anatikisa macho hivi maana yake anataka miwani. Nani atusomee mstari wa 15?
Neno la Mungu linasema.
Endelea.
Neno la Mungu linasema ili afanye hukumu juu ya watu.
16.
16. Watu hawa ni wenye kunungunika.
Watu hawa ni wenye kunungunika.
Wenye kulalamika.
Wanalalamika. Sijui tunahubiriwaje, sijui tunapelekwa wapi.
kwa tamaa zao.
Wanaenenda kwa tamaa zao.
Na vinywa vyao vyanena maneno ya hukumu mno ya kiburi.
Mmemwelewa? Peleka mic hapo nyuma. Tumeshakuelewa. Tumeiona point yako. Peleka mahali hapa jamani. Kumbe tunaweza tukakielewa hiki kitabu. Twende.
Mimi nilichoelewa na nilichokiona tunao kanisani.
Tunao kanisani.
Ni mstari huu uliosoma. Wananungunika sana.
Wananungunika
na ni wepesi wa kuchukua hatua pale mtu alipokosea, hata kama kanisani mtu alihubiri akakosea kidogo, kale ndo anatembea nako, yani ananungunika, atamsimulia ambaye hakuja kanisani, uliona leo hivi hivi. Yani ni mtu wa kunungunika na mbinafsi. Yani anajichukulia yeye, haangalii wengine walielewa.
Maana yake mnataka kuniambia mnawajua?
Ndio. Wapo. Yani ananungunika, sentensi moja anaweza akaitumia wiki kuielezea.
Anaielezea.
Kosa la mtu mmoja, yani yeye kwake analichukulia kama faida. Atamsimulia fulani, unamjua kanisani alisimamishwa, akafanyiwa hiki na ameambiwa asishiriki, lakini hajawahi kuchukulia kwamba hivi mpaka anasimamishwa huyu. Hii ni shida, nimsaidieje kama mimi nimwambie? Kwa hiyo watu hawa wapo ni wengi. Kama kwenye sensa yako ni watu 2000.
Wao wanaweza,
wanungunikaji wanaweza kawa 800.
Kwa hiyo sadaka nyingi na kura za wanungunikaji. Madoshi, unaelewa hiyo? Jamani watakatifu, nani mwingine anataka kuleta point hapa? Peleka mic kule. Naanza kuwaelewa sasa, kumbe naanza kuwaelewa. Naanza kuwaelewa watakatifu. Jamani, Yuda amezungumza vitu hapa bwana. Mimi hata ukiangalia notisi zangu pale unaweza usikubali kama hizi ni za kufundisha wiki nzima. Yaani ukiziangalia tu unaweza ukakataa. Ehe.
Tukiangalia katika mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Tena napenda kuwakumbusha.
Kuwakumbusha.
Ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote.
Japokuwa mnawajua, kumbe tunaishi nao kanisani,
ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
ndio
Tukiendelea mstari wa 6 unasema, na malaika wasioirinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao, yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele.
Acha makao yao yaliyowahusu,
Kwa hiyo tukisoma hii Yuda na kurudi katika kanisa tulionayo, tunaona kabisa kwamba picha tunayo, na katika kila sehemu ambayo kila mmoja wetu nafsi inapomuweka ajipeleleze na kujua katika Yuda ni watu gani wanaoongelewa. Je, ni mimi au yule? Limefafanua vizuri sana na ukiendelea kuisoma.
Wewe umeongeza kabisa na kamkazo kwamba kila mtu anaposoma ajiulize kwamba ni mimi. Okay. Tuachane na hilo kundi, tumeshalielewa hilo kundi. Moja, tumewaona hao wanaotajwa kwenye upande wa mpinga Kristo waliojiingiza kwa nini? Kwa siri. Kundi gani jingine linatajwa hapo? Tusije tukapunguza watu kwenye semina, maana kuna watu wanaweza kujipeleleza. Peleka huku Mike. Kuna watu wanaweza kujipeleleza wasije kwenye semina. Kundi gani jingine linatajwa hapa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kundi jingine ambalo limetajwa mahali hapa ni ile sura ya 19.
Mstari wa 19.
Mstari wa 19. Neno la Mungu linasema watu hao ndio waletao matengano. Watu wa dunia hii tu, wasio na roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wengi waletao matengano, hata wanaotenganisha ndoa za watu zilizo nyingi na zilizobarikiwa na zilizofungwa mbele ya madhabahu ni watu ambao wako makanisani. Ndio watu ambao wanafarakishana wanandoa, wanawatenganisha kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kule kwa wapagani hicho kitu hawana. Ni wapagani wasioelewa, lakini wanauelewa mzuri kuhusu habari ya wanandoa. Lakini kanisani ni wachache sana, na ni watu wanaoongoza kufurahia ndoa ya mtu ikivunjika. Sijui ni kuvunjika ni Kiswahili kizuri, sijui. Wanafurahi sana na wanapigilia msumari. Hao ni watu wako makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na ndio wanaoongoza kuwatenganisha hata watoto, kwa sababu unapotenganisha ile ndoa pia unakuwa umewatenganisha watoto kuishi na wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wana maumivu. Wana maumivu makali, japokuwa huwa hawawezi kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Sasa watakatifu, naomba tuangalie watu wengine, maana hao naona mmewapenda sana. Mmewapenda sana. Wanasema kwa sababu tumewapenda zaidi. Tuanzie kule nyuma, tunakuja huku mbele. Kundi jingine hilo tumeshaliona. Kundi jingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeona kwenye mstari wa 8 ya kwamba kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Kuna watu wanakataa kutawaliwa. Kuna kesi nyingi hata katika pastoreti nyingine, hata kama sio hapa, wanakataa. Unakuta mzee wa kanisa anakataa kutawaliwa na mchungaji. Mimi nimeona kwamba tunao hata hao watu waliomo makanisani wanakataa kutawaliwa.
Lete mic huko. Sasa bahati mbaya nilikuwa sijajiandaa kucheka leo. Leo nilikuwa sijajiandaa kucheka ila basi tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jinsi nilivyolielewa somo hili, kundi jingine nililoliona ambalo linasemwa mahali hapa ni watakatifu walioko kanisani.
Watakatifu walioko kanisani. Umewaona wapi?
Nimewaona hapa kwenye mstari huu wa ngapi huu wa tatu.
Mstari wa 3 unasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani mliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Kundi jingine kumbe na watakatifu wapo. Kwa maana yake tunategemeana na hawa watu. Maana yake tusipokuwepo watakatifu hawana kazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani maana yake ni kwamba tusipokuwepo watakatifu hawana kazi. Watawagawanya wakina nani? Hawezi kujigawanya wenyewe. Kwa mpaka tuwepo watakatifu.
Ndio.
Okay. Kulikuwa na mkono hapo eh?
Kundi jingine ni la watu ambao wanaohitaji kuhudumiwa.
Kuna watu wanahitaji kuhudumiwa.
Mstari kuanzia 22 mpaka 23. Neno la Mungu linasema wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukulia hata
Bahati mbaya tu leo jamani, hata hela sina, ningewanunulia hata maji ya kunywa wote kabisa leo. Tumepata kundi la kwanza ni la hawa wapinga Kristo. Tumeshaona mambo yao na tumekubaliana wako wapi? Kanisani. Tumepata kundi la pili ni la watakatifu. Maana yake kila walipo watakatifu ili kundi lipo. Si unaelewa eh? Lakini katikati ya hawa sasa wampinga Kristo na watakatifu, kuna watu ambao walishararuliwa kutoka kwa watakatifu, hawajawa automatically kwenye kundi hili na wala hawako kwenye hili kundi lingine. Yaani wako nusu pale katikati, wana hofu, wameraruliwa, wameumizwa, wako hapa nusu kwamba hawa ni wa kweli au hawa ni wa kweli. Yaani wako hapo, kuna kakundi hapo kana nafikiri kanisani, sijui kama na kanisani mmo. Kuna mmoja siku moja alikuja ofisini kwangu kwa masikitiko kabisa makubwa. Akaongea kwa kutoa machozi, na alikuwa ni mtu mzima, ana miaka kama 68. Aliongea kwa masikitiko sana, akasema maneno haya kwamba baba mchungaji, naumia sana mimi, kulikoni? Pole. Hapana, mimi nilikuja kanisani, kuna baadhi ya vitu ambavyo sikutarajia kama nitavikuta wapi kanisani, lakini nimeingia kanisani nakutana na mambo ambayo ndiyo nimeyaacha, nimeyakimbia, nakuja kuyakuta kanisani, alafu na watu ambao ninawaona wanayafanya ndio watu ambao nimewakuta kanisani na wanaaminiwa na wana muda mrefu na umewapa vyeo. Kwa kweli alipofunguka niliungana na yeye kulia, kwa sababu hata kama ni wewe ungesimuliwa ungelia kwa mazingira yanawezekana. Kwa hiyo kuna kakundi hapo hakako kwa wapinga Kristo, kameshaumizwa na wapinga Kristo, lakini pia hawa huku nako karisha waanza kuwaondoka, kanatoka. Sasa wanapewa wito hawa watakatifu kwamba muwasaidie hawa wenye hofu, ikibidi muwanyakue. Kwa kuna watu tunawabeba, tunawachukuaga, yani unambeba unampeleka nyumbani kwako, unaanza kumshughulikia, kumkata yale maroho, yale mazingira ambayo yametengenezewa. Umeelewa? Kuna watu huwa wanauliza, ukiingia ofisini mle ukakaa muda mrefu, ukitoka ukiona na dalili ya kuulizwa wanaweza kukuuliza. Wasipoona dalili ya kukuuliza wanaanza kuuliza watu wengine. Nimemwona fulani leo ameingia ofisini kwa mchungaji, amekaa muda mrefu sana, ana shida gani? Kuna watu huwa wanaogopa kuja huko ofisini, akiwa na kainshu ka story ka kuzungumza muda mrefu, yani hamna kabisa, hawezi. Maana ukiingia tu mle kuna na kuna watu wanauliza maswali wako mbali. Yaani mtu ameingia ofisini hayuko hapa. Tuwashumu, ngoja nikupe mfano mmoja mama mkwe. Mtu mmoja ameingia ofisini kwangu, tulikaa naye kama masaa mawili na kitu hivi ofisini. Lakini Kabla hajatoka ofisini nilipata message kutoka Dar es Salaam. Umenielewa? Ambayo inauliza mtu ambaye amekuja ofisini kwangu na amekaa muda mrefu ana changamoto gani? Sasa jiulize, tuko Geita, huyu anayeuliza swali yuko Dar es Salaam, kamwambia nani? Na kati ya eneo ambalo halina kamera ni ofisi yangu. Upo? Kundi jingine tumefikisha makundi mangapi? Matatu. Kundi jingine?
Kwa jinsi nilivyoona hapa alivyozungumzia mstari wa 8, hawa watu waliolala wakiwa wanaota na wamekataa kutawaliwa ni watu ambao hawana Roho Mtakatifu, yani hawaongozwi na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndani yao wanatawaliwa hata kwenye ndoto wakiwa wamelala, wanaota wakiwa wanachafua miili yao. Maana yake ni nafsi ambazo zinaweza kutumiwa kama vile mchawi anavyotoka kwenye nafsi yake. Lakini hawa ni watu ambao ni wa kawaida kabisa, lakini nafsi zao zinafanya kazi na kuzimu.
Tumeongezewa tena tumeongezewa kundi jingine hapo la 4, kwamba hawa watu waliokataa kutawaliwa maana yake ni watu ambao hawajaruhusu uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Kwa hiyo yeyote anaweza akapafanyia kazi. Yaani ni sawa na kibanda kinapangishwa kwamba wewe unaweza ukapanga ukauza mkaa, baadaye ukaondoka, akaja akapanga tena mwingine akaweka chipsi, akaja akapanga mwingine akaweka mini supermarket. Sio, unanielewa? Yaani watakatifu wanaweza kumtumia na wasio watakatifu wanaweza wakamtumia. Tunaelewana hivyo? Kwa nini anatumiwa hivyo? Kwa sababu hayuko chini ya utawala wa Roho Mtakatifu. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo hata hawa watu tunao humu. Ukitumwa kwamba kanifanyie mpango kwa fulani unaenda. Ila ukiambiwa tunaenda umisheni na kwenyewe unaenda. Kuna mkono huko, wewe peleka mic tupate mtu mwingine hapa. Peleka mic hapa, peleka mic hapa. Kundi jingine unaloliona hapo ni nani?
Watu wasioamini.
Watu wasioamini.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Tena napenda kuwakumbusha.
Napenda niwakumbushe.
Ijapokuwa mmekwisha kujua ya haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Wale wasioamini. Unyosha mikono msioamini. Hawamo humu. Hawamo. Kwa kuna kundi la wasioamini. Mama mkwe anakubaliana na hiyo point. Kuna mtu mmoja bwana alishuhudia hapa kila ambacho Mungu amemfanyia, akamfata akamuuliza kwamba leo mwinajingo mchungaji uko yomba. Yaani mtu ameeleza habari ya kwake Mungu alichomfanyia, lakini yeye akamfata kumuuliza kwamba anawapatia ngapi mchungaji kujieleza hivi? Yaani kumbe ni dili. Sasa swali sasa, hata kama ni dili, nikupe hela wewe uje ufanye ushuhuda hapa, ushuhudie uongo, kuna chochote natarajia kupata? Ningelikuwa na utaratibu wa kuniona kwa hela, naweza nikafanya hizo mbwembwe, kwa sababu baada ya hapo si mtakuja humo unatoa 20,000 kuniona. Lakini sasa kwa nini nimwambie mtu aje azungumze uongo halafu baadaye? Wakristo wenyewe niliwakuta hapa. Tunajua kuna vitu vingine labda mwe mnajaribishia kwenye makanisa mengine, sio AIC. AIC tunatumwa, unafika Wakristo unawakuta wapo. Sasa unawashitua nini? Labda wewe ndo wakushitue. Wao ndio wanaweza wakafanya nini? Wakakushitua. Maana umewakuta wapo. Wanajenga kanisa, walikuwa wanajenga kanisa ndio.
Walikuwa na kwaya, walikuwa na kwaya. Walikuwa vyote walikuwa navyo. Sasa unawashtuaje kwa shuhuda za Subhanallah? Lakini shuhuda zipo. Unakumbuka mhubiri mmoja Helen alikuja mwaka gani hapa? Ilikuwa 2010. Mara ya mwisho kuja, si ndio? Kati ya 2010 2011. Si unaelewa? Lakini juzi nimepokea ushuhuda wake ofisini. Umeelewa eh? Juzi nimepokea ushuhuda wake ofisini wa kila ambacho mtu alifanyua na akakichukua na akaenda kukifanyia, na sasa ameingia, yuko kwenye matokeo ya kila ambacho aliambiwa, akaombewa, akapewa maelekezo, akafanya, na sasa anaishi yale maisha ya mambo aliyoyafanya. Hata alikuwa anatamani kwamba naweza kumuona wapi. Si unanielewa hicho kitu? 2000 sina ngapi, mimi mwenyewe sikuwepo. Sasa huyu mtu akishuhudia hapa inakuwaje? Nimemtengeneza. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tumalize. Kundi gani jingine linaloonekana hapa? Peleka mic kule nyuma kabisa huko. Wasije wakawashtukia kwamba inawezekana ninyi tulikuwa tumeongea. Hebu peleka kabisa kule nyuma huko.
Bwana Yesu asifiwe. Ukweli kwanza nashukuru. Mimi kitabu nilikisoma lakini sikuelewa chochote. Lakini kwa siku ya leo kuna kitu nimeelewa, tena vitu vingi sana. Na nashukuru kwanza kwa hilo. Kundi lingine ambao mimi nimeliona ni ndoa za jinsia moja.
Ndoa za jinsia moja.
Tukisoma mstari wa 7 unasema kwamba kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa njia kwa jinsi moja. Hata tukiangalia hapa kuna kipindi mtandaoni watu walikuwa wanahamasisha sana masuala ya jinsia moja, ambayo pia mpaka sasa tunazidi kumwomba Mungu atuepushe nayo kwa kizazi hiki cha sasa. Ndicho nilichoona.
Okay. Hebu pelekeni huku. Nani alikuwa amenyosha mkono muda mrefu sana? Tutaipoteza hiyo point.
Bwana Yesu.
Mmeanza kujipa tu wenyewe huko. Haya, twende twende twende. Ukimaliza upeleke kwa Masesa. Dr. Masesa alikuwa amenyosha mkono muda mrefu, tutapoteza hiyo point.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kundi nililoliona hapa bado na yale yote tuliyoyasema, lakini bado tu mstari wa 14 unasema, na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalieni Bwana alikuja na watakatifu wake. Kundi ambalo ninaliona tu bado wapo watakatifu ambao tutakuwa na, yani kundi hilo lipo, lakini bado watakuwepo watakatifu ambao tayari wameandaliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Okay, sasa mimi nifikiri kwamba mtu wa kundi jingine linalopatikana hapo sasa ni la waonaji. Tunaelewana? Maana Henoko aliona. Ina maana humu hakuna watu mnaoona. Humu hatuna watu wanaoona. Peleka mic hapo kwa Dr. Masesa hapo. Kundi jingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japo nililotaka kulisema mwanzo limesemwa, lakini kwenye mstari wa kwanza kuna kundi hapo la watu waliopendwa.
Kundi la watu waliopendwa.
Naomba nisome.
Ndio.
Yuda mtumwa wa Yesu Kristo ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kundi jingine hapa tunaona kwamba kuna kundi la watu waliopendwa.
Na nafikiri ukisoma mistari mingine kila akitaka kuwaongelea alikuwa anaanzia wapenzi, na maneno ya kuwasihi.
wapenzi Kwa hiyo pamoja na kuchukiwa bado kuna wale wanaopendwa. Si unaelewa? Pamoja na kuchukiwa lakini kuna wale wanaopendwa. Yaani kuna mahali unachukiwa lakini kuna mahali unapendwa. Okay. Lete mic huko, kuna mikono mitatu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kundi nililoliona hapa ni upendo. Nitatetea hoja yangu kutoka katika mstari wa 21.
Mstari wa 21, sikiliza.
Inasema, jilindeni katika upendo wa Mungu.
Jilindeni katika upendo wa Mungu.
Huku mkingojea rehema za Bwana wetu Yesu.
huku Mnangojea rehema za Bwana wetu Yesu
Kristo. Hata mpata uzima wa milele.
Hata mpate uzima wa milele. Hili darasa nimesema tu sijaja na hela leo. Ningewanunulia maji kabisa. Lete mic sasa huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu hiki nimejifunza neno.
Ndio.
Nimejifunza hapa ukisoma mstari wa 18 ukishuka kidogo. Kuna mstari unasema kwamba wanaopenda zihaka na wanajipenda wao wenyewe.
Wanajipenda wao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hao watu tunao makanisani.
Ndio.
Wanaopenda zihaka na wanajipenda wao wenyewe. Hawapendi wengine wafanikiwe. Hawapendi wengine waendelee hata kwenye huduma. Akiona mtu ameinuliwa kwenye huduma anamziaki, apende amuone anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hao watu wamo makanisani, sio kwamba wako kule nje.
Wako
kule nje hawako, wako humu humu makanisani.
Kanisani.
Amen.
Sawa. Eti sasa huko. Eti huko kuna mkono. Eti huko. Anzia huko, uanze na mzee, uje na mzee kijana, uje na mchana, uje na.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile aliyoisema tunaunganisha ule mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini.
Ole wao kwa kuwa
na walifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia, kwa ajili ya ujira. Nao wameangamia katika maasi ya Kora.
Maasi ya Kora. Yaani ukijumlisha tu sentensi ya maasi ya Kora kwamba Kaini alimuua ndugu yake, si mnajua alifukuzwa mbele za Mungu, maana yake hakupewa nafasi ya kurudi tena kwa Bwana. Tunaelewa kwa Biblia inasema akawa mtoro. Halafu huyu mwingine anasema alienda kuwalaani wana wa nani? Kwa ajili ya nini? Ya shekeli. Halafu moja mbili, mifano yote hii miwili inaunganishwa kwenye mfano wa tatu kwamba Kora aliadhibiwaje? Alibebwa yeye, watoto wake, wenga, Sanji, yani wote waliohusiana naye. Tunaelewa Yesu? Maana yake ni kwamba walio na mifano ya mambo hayo watakusanywa wote kwa pamoja, kila mmoja kwa jina lake. Yaani hakuna cha kusema kwamba mimi nilikuwa nalalamika tu, sikuwahi kuzini. Mimi nilikuwa na watakusanywa wote kama ilivyofanyika kwa Kora. Kama mimi ni Sanji yangu tu. Nishaungana ninyi, mbegu ni ile ile. Twende hapo.
Watu hawa ni kama wanyama wasio na akili.
Tuendelee.
Mstari wa 10. Lakini watu hawa huyatukana mambo wasioyajua na mambo wayatambuayo kwa asili. Walijaribu kwayo kama wanyama wasio na akili.
Hilo wakati mwingine nakubaliana. Kama mnaweza mkatongozana kanisani, mtare bantu lulumo. Kuchabya kimpataro johayo kana mwana patea. Impatango nolo muleli anolo amaguru ayo. Yo pondia. Orogeke mwijinga mkani. Nimeongea Kisukuma. Kama mna uwezo wa kutongozana kanisani, mkasifiana na mechi ya jana ilivyokuwa tamu, mko hapa. Ninaweza nikakubaliana, zinaweza zikawa mbuzi. Maana mbuzi hata mwenye mbuzi yupo. Beberu yeye anang'ang'ana kunani.
Wakati anamuona mwenye mbuzi kwamba bosi yupo, hawezi hata kusema kwamba basi. Nadhani inawezekana. Lete mic hapa.
Hapa nitasoma mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Lakini watu hawa huyatukana mambo wasioyajua.
Wanatukana mambo
na mambo yatambuayo kwa asili walijiharibu kwayo kama wanyama wasiokuwa na akili. Mimi nilichokiona hapa ni watu ambao ni wa tabia ya asili, wasiopenda mapokeo mapya na kutumia asili,
wanaongozwa na asili
kuwa ni kigezo cha wao kuendelea kuishi kanisani. Ni sawa sana vile mfano ulivyokuwa unatolea sisi, kuna mila na desturi Wakristo wengi tabia ya kuchelewa ibadani. Hiyo ni asili ya watu wengi, hatufiki kwa wakati. Unakuta ibada inaanza saa 12:30, lakini mtu anasema ngoja nisogeze kidogo hapo atakuwa naimba. Kwa hiyo anahisi kwa ile asili ya toka zamani ndo wanaoishi naye.
Afu nimekuja kugundua kwamba ninawahubiri ila niliosha wanyima mic tu. Twende hapa. Nishaona humu watu. Nilishawanyima muda wa kuhubiri ila kumbe wahubiri wamo.
Kundi jingine ambalo nimeliona ni wale wanaopokea ujira kwa ajili ya kufanya mabaya. Alafu
wanaopokea ujira kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu wengine.
Na wakasema wakasingizia kwamba wanatafuta maisha.
Wanatafuta maisha.
Unaweza ukakuta mtu anaweza akawa na mahusiano na mme wa mtu, akasema kwamba labda anataka kuilisha familia yake. Akasema hata Mungu atakuja kunisamehe. Lakini kuna wengine ambaye anasema huyu sio mme wa mtu wala hajaoa wala kuolewa, ila yeye akasema mimi bwana sipokei pesa, ila wakatoa ujira wa hisia. Hiyo pia ni ujira, kwamba unatumia hisia zako kuingia kwenye dhambi, unakuwa unalipa malipo. Na hao wamezungumziwa kama wasiojizuia na tena ni kwa ujira wanafanya mabaya.
Umenikumbusha bwana. Mtu mmoja alisema kwamba niliamua kuzaa na mume wa mtu, na baada tu ya kuzaa naye akamfanyia kituko, akamwambia yani ni hivi, usiponijengea nyumba hautaishi hapo kwako. Yani mtego wa kwanza alijirengesha vizuri te, akazaa naye, akamwambia mtoto wako kwako. Alafu akaendaenda kidogo, baadaye akaona ni kama anataka kushtuka, akamwambia ni hivi, nitaliwasha. Amemjengea nyumba. Akamwambia hata ukipotelea huko sasa tahangaika na mwanangu hapo. Kipenda kujua kama una baba kuna mwanao utakuja. Amekajengea nyumba. Alafu watu kwani amemjengea mwanae. Mama mkwe bana mchokozi bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata bahati mbaya sasa yote haya mnao yasema hapa, tukitoka nje anakuwa mchungaji, umesikia leo yazungumzwa. Wakati mnayazungumza ninyi, msinigeuke sasa. Msinigeuke. Ehe, karibu hapo, alafu baadaye ulete mic huko, Twende.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona pia katika kitabu hiki kuna kundi la wakumbushaji, mstari wa 17. Kuna kundi linawakumbusha pia kwamba bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani.
Yakumbukeni.
Na mitume
Sawa.
Na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho yatakuwako watu wenye kudhihaki. Kwa hiyo mimi hapa nimeona kundi lingine, kuna kundi la wakumbushaji wapo, kwamba katika yote lakini Mungu aliwaleta hawa kwa ajili ya kutukumbusha.
Asante sana.
Kuweko.
Lete mic hapo. Lete mic hapo. Naona sasa mambo yanaanza kwenda vizuri, na naona na mheshimiwa hapo amenyosha mkono. Aha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kundi jingine nililoliona katika kitabu hiki, nimeona kundi la watu wenye kiburi.
Kundi la watu wenye kiburi.
Nasoma katika ule mstari wa 16 kwamba watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi.
Wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida yao. Kwa hiyo hapa tunaona kwanza mtu mwenye kiburi ni mtu ambaye kwanza yeye huwa anajiona kwamba yeye yuko sahihi kwa kila kitu.
Kwa kila jambo.
Mtu mwenye kiburi pia anajiona kwamba yeye ni mtakatifu kuliko wengine, kwa sababu anatumia kile kiburi chake kwamba yeye kinamfanya aonekane kwamba yeye yuko sahihi. Lakini pia tumeona kwamba ni watu wanaonung'unika na wenye kulalamika. Watu wenye viburi pia hupenda kunung'unika na kulalamika. Ni watu pia ambao wanaenda kwa tamaa zao wenyewe za vinywa vyao, wakinena maneno yenye kiburi zaidi. Pia ni watu ambao hupendelea watu wenye vyeo kwa ajili ya faida zao. Yaani wanapendelea mtu wa cheo cha juu akimtumia yeye kwa ajili ya faida zake mwenyewe.
Kwa ajili ya faida yake mwenyewe. Leta hapo kwa mheshimiwa Mama Mahushi hapo. Amenyosha mkono hapo. Jamani, mnaielewa lakini kitabu cha Yuda? Mnaelewa lakini hayo tunayoyaangalia tunaelewa lakini vizuri. Haya, twende. Mwishoni tutafanya tathmini tuone. Karibu.
Kundi jingine ambalo mimi nimeliona ambalo inawezekana likawa ni la mwisho ni la watu wanaowaokoa watu kuwatoa kwenye dhambi.
Kundi la watu.
Ukiangalia kutoka kwenye mstari wa 22 hadi 24 ambapo unasema kwamba wahurumieni wengine walio na shaka,
22 ndio wahurumieni wengine walio na shaka,
na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto,
na watoa mgembe nkakako,
na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukua hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
wengine kwa hofu,
Yeye awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niulize swali. Nataka niulize swali. Kwenye hayo makundi ya watu tuliyoyaona kwenye hiki kitabu, sisi tuliosoma, si ndio? Alafu tumeyaona hayo makundi. Kundi la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la ngapi? Tumeona vyote hivyo, tunaona hapa. Tunaenda sasa kwenye swali hili ambalo nataka nipate majibu yenu. Na tunakubaliana hayo makundi yanazungumzwa, maana yake linaloelezwa ni kanisa. Na sisi tunakubaliana tulioko hapa ni nini? Ni kanisa. Lakini haya yanazungumzwa sio nje, yanazungumzwa ndani yetu binafsi. Mimi niulize swali moja tu. Umejifunza nini kwenye hayo uliyoyaona hayo makundi? Umejifunza nini? Nini umejifunza? Leta mic hapa. Usiponyosha mkono takuletea tu mic. Tunataka tujue nini umejifunza. Uwe hujawahi kuongea.
Mimi nimejifunza kujitafakari.
Umejifunza
kujitafakari mwenyewe, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimezungumzwa katika kitabu cha Yuda ambacho Wakristo wengi, ama niseme kwa upande wangu, tunaweza tusione kwamba tunaingia kwenye haya makundi na baadaye tukaja kuachwa tukawa watu wa kunungunika kwamba mbona mimi nilikuwa hivi, kumbe kuna vitu ambavyo vilikuwepo ndani yetu bila kuvijua. Kwa hivyo mimi nadhani kwa kile ambacho nimejifunza, na natamani hata na watu wengine tujitafakari kuona kwamba wapi ambapo ninapungua. Idha ni mimi ndio waga nikilala nikiota na sijapenda kutawaliwa, najichafua, ama mimi huyu huyu ndiye mnungunikaji. Mara nyingi tunawaza labda kunungunika ni kule kusema hivi na hivi, lakini tunanungunika wengine hata kwenye ndoa zetu. Unamnungunikia mme wako, hutaki kufunguka kumwambia bwana hapa umezingua. Kwa hiyo ni vizuri kujitafakari.
Peleka mic hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mimi baada ya kusoma somo hili
Tuliposema kujitafakari, wewe umeona au unarudi? Ehe, twende.
Mimi kama mimi nimejifunza kuishindania imani ambayo tumewekewa mara moja tu, kwa sababu
Nimejifunza kuishindania imani.
Kuishindania imani. Kwa sababu nitakapoishindania imani, haya makundi yote yaliyosemwa mahali hapa sitaambatana nayo, nitaepukana nayo, kwa sababu ninaishindania imani.
Okay.
Na maneno machache tu.
Asante sana. Tutakuuliza baadaye. Ehe, umejifunza nini?
Mimi nilichojifunza kwanza kushindana na moyo wangu manunguniko. Na kujihesabia haki. Yaani kosa la mwingine naliona ni kubwa, ila sijatathmini makosa yangu ambao ni madogo ambao hawakuniona. Kuna kosa la kumuona mwingine ukalichukulia ni kubwa, kwa hiyo hapo yani usijihesabie haki kwamba mimi kwa kuwa ninajua nikipanda pale ninasifu sana, nikiimba nyimbo ya kuabudu mpaka nitalia. Kumbe usijihesabie sana haki kwanza wewe ukamwona mwingine afai. Kitu ambacho najifunza mimi mpaka yani naona nitakiwa niwe nacho muda wote, kunungunika. Hata nitakapokuwa nimeonewa. Kuna semina moja walifundisha kwamba hivi wewe ukisemwa kidogo lile jambo linakuwa moyoni mwako mwaka mzima, fulani aliniahidi hiki na akanifanyia hiki na kweli kikatokea. Na kuna wale unakuta umesingiziwa, yani mtu alikusingizia kitu ambacho wewe mwenyewe kwenye nafsi yako unakiri mimi sijawahi kukifanya, ila mtu akakisingizia na akaaminisha watu na wakaamini, ila wewe unatambua hicho kitu sikukifanya. Unajikuta umeibeba ile chuki ya yule mtu. Lakini kuna semina moja walifundisha wakasema hivi, kusemwa kwako kuna wakati mwingine kuna kutakiwa usogee mbele wewe. Yaani utakapomsamehe wewe yule, unaweza wewe ukafunguka ukaaminiwa na watu wengine, wale wengine ndio wakaja kuwaaminisha tena wengine kwamba huyu hayuko hivyo. Lakini unapopambana kujitetea kwa yule yule mmoja, ndio unazidi kuiongeza chuki. Kwa hiyo mimi ninachojifunza kwanza, nisiwe wa kunungunika. Ukinisema vibaya leo nikachukia, basi namuomba Mungu nisikae nalo wiki, basi nikuone ni wa kawaida afu mimi niendelee. Ukijifunza kutokuwa na chuki moyoni, yani kutokunungunika, mimi naamini wengi tunaweza ukawa tulishaga funguliwa, unatembea tu, mwingine anaweza kukuona mjinga lakini wewe uko sawa, kuna mwingine atatokea atakuona uko sawa, kwa sababu moyo wako hauna pressure. Pressure zingine ni za kuweka mwenyewe, matokeo yake moyo mpana sijui nini. Lakini tujifunze kutokunungunika. Kuumizwa kupo, jitahidi unapokuwa umeumia, hebu maumivu yale yasiendelee kuwa moyoni. Yaani jitahidi utafute mbinu nyingine ya kufanyaje, kuachilia.
Kuachilia. Asante sana. Peleka hapo. Aha. Haya, twende kwa ufupi, eh? Umejifunza nini?
Nimejitathmini, nimejifunza kujitathmini.
Nimejifunza kujitathmini.
Kujitathmini na kuchukua hatua. Maana haya yote yaliyoandikwa humu yako duniani na yanawahusu wanadamu walioko kanisani na wasioko kanisani. Kwa hiyo natakiwa kuchukua hatua mimi ni nini ambacho natakiwa kukifanya ambacho kiko sahihi. Neno la Mungu linasema ni heri kuwa moto au kuwa baridi, sio vuguvugu.
Kujitathmini
na kuchukua hatua.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki kimenifundisha kwamba kumbe haya mambo yote tunayoyafanya hapa na zamani yalikuwepo. Sasa kinatufundisha sasa kujitathmini sisi wenyewe kuhusiana na haya mambo tulionayo sasa na ya zamani. Ukishajitathmini utajijua uko kwenye kundi gani. Na nini ukiache na nini ukifanye. Na ndio maana hapa tumeiona huo mstari wa 11 inakuja huruma ya Mungu. Yaani ukijitathmini na kutafakari na kuwa mtu wa toba, ina maana kwamba kuna huruma pale ya Mungu. Kwa hiyo kikubwa ni wewe mwenyewe kwanza kujikana wewe mwenyewe ukoje katika matendo ya zamani na ya sasa.
Okay. Asante sana.
Ili sasa ukutane na huruma ya Mungu.
Asante sana. Mike, peleka mike huko. Unakaa mbali sana na mike ilipo. Peleka mike kule.
Pitia hii njia hii uanzie pale halafu upige kona hivi. Nyosha, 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 nenda mpaka pale. Umejifunza nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kitu nilichojifunza kingine katika hiki kitabu ni utii.
Utii.
Tusiwe kama Sodoma na Gomora. Tunaona jinsi gani Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa sababu walikosa utii wa kulifuata neno la Mungu na maagizo. Ndio maana waliangamizwa. Kwa hiyo nilichojifunza hapa kwamba tunatakiwa kulitii neno la Mungu na kuwatii watumishi wa Mungu.
Asante sana. Lete mic hapo. Aha. Weka mic uanzie na moja hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilichojifunza kwenye hiki kitabu ni kwamba kanisa bado hatujafikia kusudi la Bwana Mungu alilokusudia kwenye kanisa. Ndio nilichojifunza.
Okay, kanisa halijafikia kusudi la Mungu ambalo ameli. Mpe, kuna mkono hapo nyuma hapo, kuna mkono hapo. Aha. Umejifunza nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilichojifunza kwenye kitabu hiki kwenye mstari wa 16 ya kwamba watu wanajipendelea vyeo ili kwa faida zao. Nilichojifunza kikubwa zaidi ni kutii neno la Mungu na kulijua neno zaidi ili usonge mbele uone utukufu wa Mungu.
Kutii, lete hapo kwa mwalimu hapo. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilichojifunza katika somo hili kinatoka kwenye mstari wa pili ambao unasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza mahali hapo tulipoanzia kabisa kwenye huo mstari wa pili kwamba kumbe wokovu tumekabidhiwa mara moja tu na wala sio mara saba, sijui mara nane, mara ngapi. Tumekabidhiwa mara moja tu, na kama tumekabidhiwa huu wokovu mara moja tu, basi tuendelee kuishindania hiyo imani. Nimeona makundi mengi ambayo yamepata maonyo tulivyokuwa tukiendelea kusoma mistari mstari hadi mstari, tuliona yale makundi ambayo yamepata maonyo. Hiyo imetokana tu na kwamba wokovu unautaka upate sijui mara ngapi. Umeshakabidhiwa mara moja, imetosha mara moja. Kinachopaswa ni kuendelea kupambana kuishindania imani ili kusudi ufikie kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho nilichojifunza mimi, na leo sasa nimetambua kwamba wokovu huwa ni mara moja tu. Unapopata wa kukunyakua kama hii semina itakuwa imetunyakua sasa. Tumenyakuliwa juu juu. Kwa hiyo tumesaidiwa. Kuanzia leo sasa uokovu tuupokee na tuufanyie kazi sawa sawa, maana tumenyakuliwa kutoka huko tulikokuwa, tumepata wa kutunyakua. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Naomba tusimame. Naomba tusimame tu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Watakatifu, ndo tumeanza kukiangalia kitabu cha Yuda na tumesoma leo kwa mazingira hayo tuliyosoma. Lakini ninakuomba ukirudi nyumbani nenda kakae tena utulie usome. Halafu uone kuna vitu gani vinazungumzwa. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja hapa. Kwenye mambo yote yote tuliojifunza, yote ambayo tumeuliza maswali, tumeeleza, tumeyataja makundi, tumezungumza vitu vingine mbalimbali na nini na nini. Tumeangalia vitu vingi sana vinazungumzwa, vinazungumzwa, vinazungumzwa. Lakini kuna lugha moja inayoonekana kwenye haya yote tuliyoyazungumza, ya kwamba kumbe Mungu hahusiani na dhambi. Tunaelewana watakatifu? Mungu hahusiani na dhambi.
Ameonyesha mifano kadhaa, lakini yote ni ya kwamba walitenda dhambi, hakuwaachilia, aliwaadhibu. Tunaelewana hapo? Ametoa mifano, ametoa mfano wa Kaini, ametoa mfano wa, tunaelewana? Akatoa mfano wa, tunaelewana? Akatoa mfano wa Sodoma na Gomora, akatoa mfano wa wana wa Israeli. Ametoa mifano na yote anasema walipotenda dhambi hakuwaachilia. Tunaelewana watakatifu? Yaani mimi ambacho ninakiona hapo wakati mnazungumza, ninaona kumbe kweli Mungu Bwana hahusiani na dhambi. Hahusiani. Hakuna kundi ambalo limewahi kufanya dhambi machoni pake Bwana akafumba macho. Halipo. Hakuna. Na anasema mtakatifu wake mmoja Henoka alionyeshwa kipindi hicho, akayaona ya miaka ambayo Kristo atakuja, atajitengenezea watakatifu, lakini wale watakatifu atakao kuwa nao ni wale ambao watakubaliana na principle ya Mungu hahusiani na dhambi. Na ndio maana wanaitwa watakatifu. Sikulazimishi uache, lakini ukiangalia vizuri neno linavyozungumza na limetoa sifa za watu wanavyoishi kwenye hizo tabia, limeonyesha na tumeziangalia sisi wenyewe kwa haraka haraka, tumeangalia hapa mapema na umekwisha kuona na unaweza ukagundua na unaweza ukaliona kanisa kumbe Bwana linateswa na dhambi. Sio kwamba halina wachungaji, sio kwamba halina Roho Mtakatifu. Naomba mnielewe hapo. Sio kwamba kanisa halina Roho Mtakatifu. Linateswa na nini? Na dhambi. Na dhambi inaonyeshwa kwenye hii, inaonyeshwa kwamba imeingia kanisani, inaingia kwa watakatifu kwa asili, kwa unyenyekevu, kwa huruma, kwa namna ambayo inahusiana na maisha ya mtu ya kila siku. Na wakati mwingine inaletwa na mtu wa karibu, mtu aliyeyatengeneza maisha yako kutoka sehemu akayasimamisha mahali yakaonekana, mtu aliyetumia gharama zake nyingi akazisimamisha kwako. Lakini mtu mwingine dhambi inaingia kwako kutegemea na madhaifu ulionayo kwenye eneo lako. Una mapungufu gani kwenye nyumba yako ambayo yanatengeneza upenyo wa dhambi kuingia? Kwa sababu ya mapungufu, kwa sababu ya udhaifu, kwa sababu ya watu walio karibu na wewe, kwa sababu ya kazi unayoifanya, kwa sababu ya mambo yanayokuzunguka, kwa sababu ya watu waliokutangulia kanisani, kwa sababu ya mafundisho. Maana wengine pale wameelezwa wana nyadhifa kama za kwangu kwenye hayo makundi mliokuwa mnayaeleza hapo. Wengine tayari wana nyadhifa kama za nani? Za kwangu. Ni wachungaji, wamekabidhiwa makundi, wamejiingiza, lakini bado wamepewa nafasi ya kulisimamia nini? Kundi. Kwa unaona mazingira ambayo yanaendelea kusimama kuwepo. Watakatifu, ninaomba tu tufike mbele za Bwana. Binafsi unayajua maisha yako. Leo tutaomba tu kwa ajili ya maisha yako na kanisa. Tunaelewana watakatifu? Tutaomba, tunaomba kwa ajili yako na kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Kwa sababu kanisa ni mtu, sio jengo. Tunaelewana eh? Yes. Usijihukumu sana. Tumesema hapa kwamba tusijihukumu. Tusijihukumu sana. Lakini hebu toa nafasi ya kumpa Roho Mtakatifu akuonyeshe picha yako. Usiende haraka. Maana ukienda haraka unaweza ukakata tu mara kwamba Baba ninaomba unisamehe, kwa kweli nimekukosea kwa mambo na mimi inawezekana nikawa. Hapana. Mpe nafasi Roho Mtakatifu akumlikie uone vizuri. Halafu ili ukija kufanya maamuzi, ufanye maamuzi yenye tija kwa ajili yako. Usiende haraka. Usijifunike haraka. Mpe nafasi Roho Mtakatifu aingie, halafu aionyeshe picha yako kwamba mimi nikoje kanisani. Mimi ni nani kanisani.
Mimi ni nani mbele zako? Ninaonekanaje? Unanisomaje? Unanielewaje? Sura yangu ikoje? Achana na watu wanavyokuzungumza, achana nao, achana nao. Kwa sababu inaonyesha hapa Roho Mtakatifu anafahamu picha zetu tulizo nazo. Kwa sababu wameonyeshwa wale ambao wanafanya mambo hawaongozwi na Roho, hawana Roho. Na yanazungumzwa mambo yanayofuata. Kwa maana yake Roho akiingia kuna taswira inaonekana mbele, kuna vitu vinaonekana mahali pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Inua mkono wako wa kulia. Sema maneno haya: Bwana Yesu, wewe umejaa hekima na maarifa. Neno lako ni kweli. Neno lako ni kweli. Haujawahi kubadilika na hautabadilika. Wewe ni Mungu unayetupenda. Ni Mungu uliye na utaratibu. Ni Mungu uliyetuletea wokovu mara moja na ukatupa kwa unyenyekevu, kwa kujitoa na kwa upendo mkubwa. Naja kwako Yesu, ninayaweka maisha yangu kwako. Unionyeshe picha yangu, unionyeshe maisha yangu kwa jicho la Roho Mtakatifu. Niwe sehemu gani katika kanisa lako? Unanitazama vipi Bwana Yesu, ili niione neema yako katika maisha yangu? Wakati mwingine unaionaje familia yangu? Unawaonaje marafiki nilionao? Unazionaje kazi ninazozitenda? Bwana, uonekane juu ya maisha yangu. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, kwa sababu unayaona yaliyo mbele yako. Baba, asante sana kwa neema yako, maana ni wewe ambaye unatufunulia kupitia neno lako la uzima, kupitia mamlaka yako, kupitia nguvu zako, kupitia baraka zako. Wakati mwingine tunalia kwenye familia, tunapiga kelele, ndoa zinalia, zinapiga kelele kwa sababu ya madhaifu yaliyotendeka, dhambi ikaingia. Kwa sababu ya waliotoa misaada, dhambi ikaingia. Kwa sababu ya marafiki, dhambi ikaingia. Kwa sababu ya watu wanaotuzunguka, dhambi ikaingia. Kwa sababu ya wasioamini, dhambi ikaingia. Kwa sababu ya kutokutii, dhambi ikaingia. Kwa sababu gani ambayo Bwana unaiona imetembea katikati ya maisha yangu, kiwango cha kuyachukia matukufu yako, kiwango cha kukunung'unikia, kiwango cha kukukasirikia, kiwango cha kuligawanya kundi, kiwango cha kunung'unika, kiwango cha kutenda mambo ambayo ni makufuru mbele zako Bwana, kiwango cha kutokukubali nguvu yako, kiwango cha kutokukubali mamlaka yako, kiwango cha kutokukubali mipango yako, kiwango cha kutokumkubali Kristo uliyemleta kwa ajili ya maisha yetu, hata tukashindwa kuona uzuri wake, kazi zake, huduma zake, wokovu wake, uwezo wake, neema yake, jina lake, mipango yake na kusudi aliloliwekewa ili atufikishe machoni pako. Bwana, kupitia kitabu hiki cha Yuda, ninaomba uyazungumzie maisha yangu, ninaomba uzungumzie moyo wangu, ninaomba uzungumzie familia yangu, ninaomba uzungumze watoto wangu, naomba uzungumze ukoo wangu, naomba uzungumze marafiki zangu, naomba uzungumzie huduma yangu kwa jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Kuna nyakati inawezekana niko kwenye eneo ambalo ninaumiza familia, ninaumiza watoto, ninaumiza majirani, naumiza kanisa, ninatenda yasiyokupendeza. Ni mmoja kati ya wale wanaotarajia katika ziwa la moto. Ninakuita Baba, ninakualika Mfalme, ninaomba neema yako ikapate kusimama. Ninakataa ndoto hizo za ajabu, ninakataa mamlaka ya kishetani, ninakataa utawala huo, ninakataa kumilikiwa, ninakataa kumilikiwa, ninakataa kumilikiwa, ninakataa kutawaliwa na roho na nguvu na mamlaka ya mifano mibovu iliyofanyika katika Agano la Kale. Ninahitaji neema yako, ninahitaji mamlaka yako, ninahitaji upendo wako, nahitaji nguvu yako, nahitaji neema katika maisha yetu.
Ili Bwana ukaumbe na kutengeneza kitu kingine katika maisha yangu. Baba, ninaliombea kanisa, ukalisaidia kulileta kwa pamoja. Ndani yake wamo waliojiingiza kwa siri na wanafanya vitu vingi mbalimbali. Wameliumbisha kanisa, wameliharibu, wameliumiza, wameliweka kwenye maeneo ya mashaka, wengine kwenye mazingira ya kutokuamini, wengine kwenye mazingira ya kuishi kwenye dhambi, wengine kwenye mazingira ya namna ambayo hawaeleweki, wanatoka wapi, wanaenda wapi, wanarudi wengine wako kwenye mazingira ya hofu na mashaka, hawaamini Mungu utawafanya nini. Ninaliombea kanisa lako, ukalifumbulie macho. Na ndio maana Yuda akasema, ninawaonya ili muishindanie imani. Ni lazima tuwe na sababu zinazotusukuma kushindana kwenye imani. Lazima tujue kwa nini tunashindana, lazima tuelewe kwa nini tunapigana, lazima tuelewe, lazima tunakishindania, lazima tujue thamani ya wokovu na ndipo tushindane. Lazima tujue matokeo ya wokovu ndipo tushindane. Ni lazima tujue nani tuliye naye ili tuingie kwenye kushindana. Bwana, tunapotafakari neno hili, tunaomba kibali chako, tunaomba mamlaka yako, tunaomba upendo wako, tunaomba nguvu zako, tunaomba neema yako. Tupe wakati huu, tupe kipindi kingine, tupe nyakati nyingine, tupe muda wa kujifunza. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kutana na kanisa mahali popote lilipo, kutana nao katika mipango yao, kutana nao katika mambo yao, kutana nao katika nafasi yao. Tunawaombea, uwapatie muda, uwapatie nyakati, uwapatie vipindi, waje kwenye nyumba yako, tujifunze neno lako, utufundishe kupitia Roho Mtakatifu, utufundishe kupitia neno lako, utufundishe kupitia mipango yako, utufundishe kwa neema yako Baba. Ninakuomba Baba, unipe muda, majira na siku ya Jumanne Baba ukanipatie majira na siku ya Jumatano, Baba ukanipatie majira na siku ya Alhamisi, Baba ukanipatie majira ya Ijumaa, Baba ukanipatie majira ya Jumamosi, Baba ukanipatie majira ya Jumapili, Baba ukanipatie, nami ukanipatie mwongozo, ukanipe neema ninapokushukuru kwa kazi zako, ninapoombea mahitaji yangu, ninapokuja mbele zako, nije kama ambaye nina picha yako. Bwana, ninakushukuru sana, ninakutukuza sana. Ninaiona neema yako katika maisha yangu, naiona neema yako katika familia hii, naiona neema yako, naiona neema, naona neema yako Baba, naiona neema yako ya neno, naiona neema yako. Watu wako wakakaa wakakubaliana kukisoma kitabu cha Torati, nao walipoyasoma maneno ya Torati wakakubaliana kwa pamoja. Waliokuwa na wake wawili waliwafukuza, waliokuwa wametenda mambo yasiyofaa waliziacha, walioacha sheria walizirudia, waliomwacha Mungu walirudi. Bwana, ukatusaidie sasa tunapolitafakari neno hili, tukayaacha tuliyoyaingiza yasiyofaa, tukaondoke katikati yao, tukasiwe miongoni mwao, tusiwe miongoni mwao, tusiwe miongoni mwao, tusiwe miongoni mwao, tusiwe miongoni mwao, kwa jina la Yesu.